Mtazamaji, na tukisalia tu kwenye masuala ya siasa, kamati kuu ya kitaifa ya chama cha ODM imeidhinisha uamuzi wa kumteua kinara wa chama hicho Raila Odinga kuwa mgombea urais kwa tikiti ya muungano wa Azimio la Umoja katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9 mwaka huu. Uamuzi huo utakuwa pigo kubwa kwa Jimmy Wanjigi anayenuia kuwania tikiti ya urais ya chama hicho. Martin Mwangi anataarifu zaidi. Mtazamaji, kumbuka ni mambo ambayo yanaendelea humu nchini, siasa zinaendelea kunoga. Mtazamaji, hapo ukiangazia ni swala la mkutano mkuu wa Azimio la au wa ODM ambao unatarajiwa kufanyika. Kumbuka kwamba ni uchaguzi ambao tunatarajia mwaka huu, mwaka 2022, ni uchaguzi mkuu mtu, na kwa sasa tunaona kwamba chama hicho cha ODM, kuna chama cha Jubilee ambacho pia kitakuwa na mkutano huo wikendi hii. Kumbuka ni mambo ambayo tutakuwa tunaangazia hapa kwenye NTV jioni, lakini kwa sasa tuangazie taarifa hiyo ya Martin Mwangi ambapo kamati kuu ya kitaifa ya chama cha ODM kimeidhinisha uamuzi wa kumteua kinara wa chama hicho Raila Odinga kuwa mgombea urais kwa tikiti ya muungano wa Azimio la Umoja katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9 mwaka huu.
Wakuu wa chama cha chungwa ODM wamekubaliana kuwa kinara Raila Odinga ndiye atakayepeperusha bendera ya chama hicho katika uchaguzi mkuu. Aidha, wanataka Baraza Kuu la Kitaifa la chama NGC kuratibisha uamuzi wa kujiunga na muungano wa Azimio la Umoja Ijumaa hii.
That further, the National Governing Council and the National Delegates Conference of the party do propose the Right Honorable Raila Amolo Odinga as the presidential candidate for the Azimio la Umoja Coalition or Coalition Party.
Mbali na kumpendekeza Raila kuwa mgombea urais wa ODM, kamati ya kitaifa ya chungwa inataka wajumbe kuidhinisha pendekezo kwamba Raila atagombea urais kupitia Azimio la Umoja. Aidha, wanapendekezwa kuahirishwa kwa uchaguzi wa maafisa wa chama hicho hadi mwaka ujao, mbali na kubadilishwa kwa katiba ya chama hicho ili kujumuisha ligi ya walemavu na wanachama wa kamati za kaunti za chama hicho. Makubaliano hayo yatakuwa pigo kwa Jimmy Wanjigi ambaye amekuwa akipigania tikiti ya kuwania urais kupitia chama hicho. Wanjigi alikuwa ameenda kotini kupinga kongamano la kitaifa la wajumbe NDC Jumamosi hii akisema haki zake za kidemokrasia zimekiukwa. Pendekezo la sita linalomtema nje Wanjigi ni idhini ya kubadilisha katiba ya chama ili kuruhusu mifumo tofauti ya kuamua njia tofauti za kupata tikiti ya ODM katika uchaguzi.
That the National Executive Committee will be proposing to the National Governing Council to adopt amendments to our party nomination rules to provide for four methods of nominating party candidates.
Mifumo inayopendekezwa ni pamoja na maafikiano, tikiti ya moja kwa moja, mfumo wa wajumbe, mfumo wa usawa wa kupiga kura. Wanjigi na baadhi ya wajumbe wa mrengo wake walitaka chama hicho cha ODM kufanya mchujo wa mgombea urais badala ya kumkabidhi Raila tikiti ya moja kwa moja. Hata hivyo, kesi yake ilitupiliwa mbali na mahakama maalum ya usuluhishi wa kesi za vyama vya kisiasa ikisema malalamishi yake hayakuwa na msingi thabiti. Muungano wa One Kenya Alliance pia umealikwa kwenye mkutano huo wa ODM ili kuwashawishi kujumuika katika Azimio la Umoja. Martin Mwangi, NTV.